Kupitia ukurasa wa Harmonize kwenye Insta story yake hapo Instagram, ameweka ujumbe ambao unaeleza kuhusiana na kile ambacho amejifunza kwenye mahusiano yake ambayo ameyapitia, uhusiano mmoja baada ya mwingine. Sasa naomba nikusomee kama ifuatavyo ujumbe ambao ameuandika. Mimi nitasoma nukuu kama ilivyo pasina kuruka neno hata moja. Ameandika, my first relationship I learned how to be man. My second relationship I learned royalty. Third relationship I learned how to make love. My fourth relationship I learned how to spend money and forget like nothing happened. Kujikaza. Lol. Anyways, it's enough. All of them, they have made a real man like me. I do appreciate them, and no one can drive me again. I'm sure I will be more better. We met for reason. Single boy again. Naweka emoji ya tembo. I will tell you more tarehe 14 mwezi wa pili. Make sure you love yourself. I am my own Valentine. Harmonize bwana amemaanisha kwamba katika mahusiano yake mbalimbali ambayo amekuwa nayo, uhusiano wake wa kwanza amejifunza kuwa mwanaume wa kweli, yani jinsi ya kuwa mwanaume. Lakini mahusiano yake ya pili amejifunza uaminifu. Sasa unakumbuka ni nani na nani alikuwa nao? Pengine mahusiano yake ya kwanza ambayo tuliyafahamu sasa sisi alikuwa na Jacqueline Wolper, lakini mahusiano yake ya pili ambayo tuliyafahamu sana alikuwa na mzungu Sara. Haya, third relationship anasema amejifunza namna ya kuwa katika mapenzi. Namba 4 amejifunza namna ya kutumia pesa na kusahau kama hakujatokea kitu vile, anamaanisha kujikaza yani. Sasa sijui ndo Kajala pale, yani alikuwa na spend, nunua magari inauma, lakini anapotezea, nunua sijui vitu gani, mazawadi kibao, macheni cheni ya gharama, weka mabango. Tunajua kuweka mabango sio pesa ndogo jamani, mabillboards yale ni hatari na nusu, lakini anajikaza anasahau. Lol. Alafu anasema anyways it's enough, all of them they have made a little man like me. So amesema licha ya yote na nini, lakini wote wamemfanya awe huyo wa leo alivyo sasa hivi. Harmonize anawakubali wote na anawaheshimu ama anawa appreciate kwa ujumla. Na anasema anaona kama hakuna kilichotokea. Alafu anasema hakuna mwingine yoyote ambaye atamwendesha tena, ana hakika atakuwa vyema zaidi. Anasema tunakutana kwa sababu maalum. Anamaliza single boy again. Nitawaambia mengi tarehe 14. Hakikisha unajipenda. Yeye Valentine wake ni yeye mwenyewe. Ameandika Harmonize. Kwa sasa hivi anasema hataki tena kuendeshwa. Sasa sijui nani alikuwa anamuendesha, sijui ndo Kajala, twende huku baba, twende huku, fanya hili. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wacha tuone mambo yatakuwaje. Subscribe hapo, endelea kuenjoy zaidi. Msasa kisasa zaidi.